Tulitegemea labda Kajala sasa hivi angekuja labda na mpenzi wake ambaye yuko naye sasa hivi.
Mdundo wa taifa, beats ya taifa
Mpenzi wako ambaye uko naye
itaufanya mziki wa Tanzania upate utambulisho, na kazi hii iliyofanywa
uko single.
Nikupe maji?
itawafanya wazalishaji wa mziki, producers, kutokuwa na kazi ngumu ya
Unatafuta aje anayetaka kuwa na Kajala.
No, tusiongelee hizo mambo.
kutengeneza mziki wa Tanzania au kutengeneza beats mbalimbali.
Sasa mtu ambaye Kajala anamhitaji, mwanaume ambaye anamhitaji kwa sasa hivi, nitajie vigezo vitatu tu ambavyo Kajala anavihitaji.
Kwa hiyo tarehe 3 tutategemea kufanya. Mheshimiwa Rais mstaafu, nikupe taarifa tu katika mapinduzi ambayo wizara yangu tunaendelea nayo.
Vitatu tu, chap chap tumalize tuondoke. Kimoja.
Vita ya mrembo Kajala pamoja na msemaji wa Instagram DC Mwijaku inazidi kuwa kubwa zaidi, na inatokana baada ya Mwijaku bwana alimsema sana Kajala, na tunafahamu baada ya Kajala kuachana na Harmonize ni kama sasa hivi DC Mwijaku amekuwa upande tena wa Harmonize. Unakumbuka kipindi ambacho Kajala yupo kwa Harmonize, DC Mwijaku alikuwa amejiondoa, kwa hiyo ni kama alikuwa hataki kuyaona hayo mahusiano. Sasa DC Mwijaku bana alizungumza maneno ambayo inaonekana pia kwa upande wa Kajala hakuyapenda, baada ya DC Mwijaku kusema kwamba atafute mwanaume kwa sasa kwa sababu mavazi ambayo anayavaa sio mazuri. Unakumbuka kile kinguo ambacho alikuwa amekivaa Kajala kwenye usiku wa Mario. Sasa baada ya maneno mengi sana ambayo aliyazungumza DC Mwijaku bana, Kajala akawa ameposti na kusema kwamba kuna mwanamke mwenzangu huko anahangaika na gauni langu, mwambieni. Akawa amemtagi hapa, nafikiri hii ni duka ambalo alinunua hilo gauni, atajua bei yake. Sasa ni kama maneno mazito sana ambayo yanaendelea kati ya hawa watu wawili, na Mwijaku kupokea maneno kama haya kwake ni kitu cha kawaida, lakini inaonekana pia kwa Kajala ni kama hapendi hiki ambacho kinaendelea, ambacho Mwijaku amekuwa akikiongea mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii, na tumeona namna ambavyo mashabiki waliamua kumshushia maneno mazito sana bibie Kajala. Sasa Kajala ameendelea kuzungumza na amesema kwamba inaonekana furaha yake kuna watu wanaumia sana yeye kuwa na furaha, na mara ya mwisho tumemwona akiwa Dubai. Amekuwa ni mwanamke ambaye anakula bata sana, anazunguka huku na kule kuirudisha ile furaha yake kwa jinsi ambavyo yeye amekuwa akiposti kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia namna ambavyo Mwijaku ameendelea kumwataki bibie Kajala imekuwa tofauti zaidi. Nimekutana na comments za watu nao pia wameamua kuendana na kile ambacho amekisema Kajala kwamba anasikia kuna mwanamke mwenzake huko, yani kuna mke mwenzake ambaye amekuwa akizungumza kuhusiana na gauni lake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wameunga mkono kile ambacho ameweza kukizungumza hapo bibie Kajala kuhusiana na hiko ambacho kilikuwa kinaendelea baina ya Mwijaku na hilo vazi ambalo alilivaa Kajala. Sasa natamani sana kupata maoni yenu kwa hiki ambacho amekuwa akikizungumza Mwijaku. Unajua tunafahamu kweli ni msemaji wa Insta, amekuwa akizungumza maisha mbalimbali ya wasanii, lakini maoni yako ni yapi? Kwa sababu namna ambavyo amekuwa akiingia ndani zaidi deep kwenye maisha ya watu, kuna wengine hawapendi, na ndio maana mpaka kauli kama hizi zinakuwa zinatolewa. Ukiangalia kauli kama hii, kuna mke mwenzangu, hasa unapata wasiwasi, mpaka Kajala anapata nguvu ya kusema mke mwenzake. Sasa ukiangalia maneno haya ambayo yamemdirect kabisa Mwijaku, alafu Mwijaku naye alishawahi kuvaa suti kama hiyo, kwa hiyo ya rangi fulani hivi inafanana na kile ambacho alikuwa amekivaa Kajala. Sasa watu wakawa wana connect hizo doti, wanasema haya maneno mbona yanafika mbali sana. Lakini pia tunafahamu Mwijaku ana familia, ana mke, ana mtoto mdogo ambaye huenda na yeye akikua ataona haya mambo kwenye mitandao ya kijamii, sasa itakuwaje? Kwa hiyo baadhi ya watu wamemshauri DC Mwijaku ni kama kuna baadhi ya maisha ya watu aache kuyafuatilia na afuatilie mambo yake. Na Kajala unajua hamuogopi tena Mwijaku kwa sababu anamfahamu. Kwa sababu kipindi ambacho alikuwa Konde Gang tulikuwa tunaona akiwa pamoja, na tulikuwa tunaona pia DC Mwijaku akizungumza, lakini pia DC Mwijaku alivyoachana na Harmonize alikuwa pia anazungumza shit kuhusiana na Kajala. Kwa hiyo ni kama amezoea hayo maneno ya Mwijaku. Sio kama mwanzoni kabisa tungepelekana mahakamani, sasa hizi tungekuwa kituo cha polisi wapi? Oysterbay. So kauli hii ya Kajala kuhusiana na kuna mke mwenzangu imekuwa ni kauli kubwa fulani hivi ambayo kila mmoja amekuwa akiitolea comments zake. Na mimi natamani pia kusikia maoni yako kuhusiana na jibu la Kajala baada tu ya DC Mwijaku kuwa amesema atafute mwanaume, na baada pia ya kusema kwamba vazi lake alilovaa halina adabu, halina heshima. Alafu pia kulikuwa kuna viongozi, tunafahamu ilikuwa ni shughuli kubwa, rais wa awamu ya 4 Kikwete naye pia alikuwepo. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni makubwa sana. Sasa hiyo ilimpa nafasi kubwa zaidi DC Mwijaku kuweza kuzungumza maneno kama hayo. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment maoni yako kuhusiana na kauli ya Kajala, lakini pia kauli ya DC Mwijaku baada ya mambo yote hayo kutokea.